Kwa majina anaitwa Bashira Hassan Alombile, ni team captain wa Sauti Para Sport Club.
Bila shaka we ni miongoni mwa wachezaji ambao umeitwa timu ya taifa ya Tembo Warriors na si mara ya kwanza. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha unakuwa unaitwa kwenye timu ya taifa mara kwa mara?
Kwanza wale wote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaopata nafasi tena kwenda kuiwakilisha nchi. Lakini pili kwamba niwashukuru wachezaji wenzangu, uongozi wa Sauti Para Sport Club kwa ushirikiano wao mkubwa. Kama ulivyosema kwamba sio mara ya kwanza kuitwa, hii ni mara ya 4 mimi naitwa. Kwa nadhani hayo majibu anayo mwalimu. Kwa sababu mimi ni mchezaji tu, kwa mimi jukumu langu kuonesha kile ambacho benchi la ufundi wanaweza wakakiona. Kwa nadhani tumecheza mashindano wiki 2 zilizopita, walimu wameona nini wanahitaji na kwa wakati gani. Kwa hiyo mnisema tu nimshukuru Mwenyezi Mungu na nilishukuru benchi zima la ufundi la timu ya taifa Tanzania kwa kuniona kwa mara nyingine tena.
Tumeona majina kadhaa ya wachezaji wametawala kwenye listi ya wachezaji walioitwa wanatokea Sauti. Ni unaweza ukatuambia ni nini siri ya mafanikio kwa wachezaji kadhaa ambao wameitwa kutokea Sauti?
Kwanza siri ya mafanikio kwa upande wetu sisi kama klabu ni timu ambayo tumekuwa na maandalizi ya muda mrefu. Yaani sisi hatuangalii labda kuna mashindano mbele au hakuna mashindano. Kwa hiyo sisi tangia tumerudi mwaka jana kwenye timu ya taifa, tulirejea kwenye klabu yetu, tumekuwa na mwendelezo wa mazoezi, lakini pia tumecheza mashindano wiki 2 zilizopita ambao tuliishia hatua finali. Nadhani kila mtu aliona performance ya kila mchezaji, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia uwezo wa timu kiujumla. Hayo mengine benchi la ufundi wao ndo wamezingatia kigezo gani cha na kwa wakati gani ambao sasa hivi nataka tuwaite wachezaji labda kutoka Sauti Parasport labda kadhaa, wao wameona vigezo ambavyo wao wamevizingatia na ikapelekea wachezaji kuitwa timu ya taifa takriban kama 10 hivi au 12 sikosei. Kwa nadhani benchi la ufundi wao ndo vigezo wanajua waliona kuna vigezo gani na kwa wakati gani.
Kuna malengo ambayo mchezaji huwa unajiwekea unapoitwa timu ya taifa, na naamini huwa unajiwekea. Ni malengo yapi ambayo sasa umejiwekea kwa muda huu ambao umeitwa kwenye timu ya taifa?
Cha kwanza kwenda kuipigania nchi. Hilo ndo la kwanza. Yaani sifa kuu lazima uwe mzalendo. Hilo ndo la kwanza. Hayo mengine yatafuata, lakini cha kwanza kwenda kupambana, nikamwage jasho na damu ili kuhakikisha kwamba naliletea heshima taifa langu, kwa sababu Tanzania watu wenye ulemavu tupo wengi, lakini tumepata nafasi watu 25. Ni nafasi ya kipekee kabisa. Haina maana kwamba sisi tunajua kuliko wao. Ila tu ilihitajika kwamba anahitajika watu 25. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ninaona ni heshima kubwa sana na ni nafasi ya kipekee, japokuwa si mara ya kwanza, lakini kwangu naichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku nakabidhiwa bendera. Yaani kitendo tu cha kukabidhiwa bendera ni heshima kubwa sana. Kwa cha kwanza kwenda kuipigania nchi, cha pili kwenda kuipigania nchi, la tatu pia kwenda kuipigania nchi.
Aha, neno lako la faraja wewe kama captain wa Sauti kwa wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa ya Tembo Warriors.
Yaani wasikate tamaa. Yaani wasikate tamaa, bado nafasi ipo. Yaani sisi tuna msemo wetu tunasema kwamba kama sio leo na ikawe kesho. Kwa kama hajapata nafasi kwa awamu hii, lakini bado mashindano yapo, bado muda upo. Labda walimu wanaweza akaona pia sasa wakati huu tunamhitaji fulani, kwa sababu mimi na imani yani sitocheza miaka yote timu ya taifa. Kuna wakati sitokuwepo, ina maana muda ambao sitokuwepo itakuwa nafasi ya wale ambao hawakuwepo pia, lakini kuna wakati kuna wengine watarejea tena kwa mara nyingine kwenye kikosi. Kwa ina maana kama hajapata nafasi na niwaombe tu kwamba wasikate tamaa, na ndio maana umeona tumejumuika, tuko pamoja kwa wale ambao wamepata nafasi timu ya taifa na wale ambao hawajapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Lengo ni nini? Kwamba tunaendelea kuwatia moyo, tunaonesha kwamba sisi sote ni kitu kimoja.
Basi mimi nakutakia kila la heri kwenye majukumu yako ya timu ya taifa.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Salim Rashid Chambo, ni mchezaji wa mpira kwenye timu ya Sauti Para Sport Club.
Bila shaka umeyaona majina ya timu ya taifa Ya Tembo Warriors.
Ndio.
Wewe ndio umeyaona au kuna mtu ambaye amekuletea hiyo taarifa?
Majina niliona jioni nilipofika mazoezi. Kwa hiyo katika ile listi ya wachezaji 25 ambao wamechaguliwa, na mimi pia nimeona jina langu lilikuwa lipo pale.
Ulitegemea au imekuwa kama ni surprise kwako?
Nilitegemea, lakini kwa upande mwingine ni surprise kwa sababu mashindano yalikuwa ni magumu na zilikuwa timu nyingi na wachezaji wengi walikuwa na kiwango. Kwa hiyo japo nilitegemea, lakini surprise pia kwangu.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya uweke mategemeo ya kuitwa kwenye timu ya taifa?
Kitu kilichonifanya nitegemee kuitwa timu ya taifa ni mazoezi ambayo tulikuwa tunapewa na mwalimu wetu na pia performance yangu mimi mwenyewe kwa ujumla ndio ilionifanya nitegemee kuitwa kwenye timu ya taifa.
Sio mara ya kwanza wewe kuitwa timu ya taifa.
Ndio.
Unaweza ka share experience kidogo ambayo ulikuwa unaipata kwenye timu ya taifa mara kadhaa ambazo umekuwa umeitwa?
Yeah, experience ambayo nilikuwa naipata, unajua kuna mazoezi yanakuwa ni tofauti kati ya timu ya taifa na timu ya klabu. Sababu timu ya taifa mnaandaliwa kwenda kushiriki mashindano yanayohusisha mataifa. Kwa hiyo mazoezi yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa kati ya timu ya taifa na timu ya klabu kwa upande wa mazoezi, so unapata experience nyingine zaidi kuliko kwenye timu ya klabu.
Ni kitu gani bado unategemea kwenda kujifunza zaidi ambacho mara kadhaa ambazo umekuwa ukiitwa ulikuwa unatamani uendelee kujifunza lakini muda ulikuwa hautoshi? Sasa baada ya kupata nafasi hii unatamani sasa ni muda mwafaka wa kwenda kujifunza hicho kitu?
Sina uhakika zaidi, lakini kwa upande wa weakness yangu ambayo kidogo ninayo, labda ni kupiga tu mashuti kwenye mguu wa ndani kwa sababu mimi huwa natumia sana outer.
Aya, kila la heri.
Asante.
Kwa majina naitwa Juma Kidevu, ni mchezaji kutoka timu ya Sauti Parasport.
Jina lako ni kati ya majina yaliyoitwa kwenye timu ya taifa. Mimi ningependa kujua labda kuna mahusiano yoyote ambayo uko nayo na kocha ambayo yamepelekea wewe kuitwa timu ya taifa?
La, mimi sina mahusiano kiundugu na kocha, ila mimi namfahamu tu kama mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga na Simba basi, lakini hakuna zaidi ya mahusiano mengine.
Ni kitu gani ambacho unahisi utakileta kwenye timu ya taifa ambacho mchezaji mwingine hawezi akakileta kwenye timu ya taifa?
Mimi nitajitolea kwa hali na mali kupambana ili kuitetea taifa langu. Hicho ndo nakiona kitakuwa ni muhimu zaidi na kushirikiana kwa ujumla na wachezaji wenzangu.
Bila shaka umepitia kikosi chote.
Naam.
Mawazo yako ni yapi kwenye kikosi ambacho kimeitwa? Wewe kama mchezaji umekionaje?
Mimi mawazo yangu kikosi kizuri nimekiona. Kwa upande wa wachezaji wajitolee, wafanye mazoezi kwa juhudi, kwa kulipambania taifa, si kwa binafsi. Wacheze kwa kushirikiana, mafanikio yataonekana na hakika kombe tunaweza tukarudi nalo Tanzania.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wameendelea kukusupport toka umeanza kucheza mchezo huu wa football kwa watu wenye ulemavu.
Kwa washabiki wasichoke, waendelee kutusapoti. Najua wanatuona kama walemavu hatuwezi, waje waone zaidi mambo makubwa yanayofanyika uwanjani. Ndani ya mguu mmoja mpira unapigwa kama mtu mwenye miguu miwili.
Basi mimi nakutakia kila la heri.
Amen.
Naitwa Emmanuel Mrefu, ni mchezaji wa timu ya Sauti ya Parasport, timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Bila shaka umeona listi ya majina ya wachezaji walioitwa timu ya taifa ya Tembo Warriors. Wewe ulifikiri kwamba utakuwa mmojawapo ya watu ambao wataitwa kwenye timu ya taifa?
Na sikuwa na uaminifu sana kwamba nitachaguliwa timu ya taifa, ila nilikuwa na imani tu kwamba kwa upambanaji wangu jinsi ninavyopambana na imani nitachaguliwa timu ya taifa na hivyo.
Kwa kumbukumbu zako unafikiri ni performance ya mechi gani?
Kiukweli ni performance ya mechi mbili, ila zote tumecheza na timu moja. Ni mechi ambayo tumecheza na Ubungo Amputee. Kiukweli ile mechi ilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi yenye tafu zaidi kwa sababu tumekutana na wachezaji wazuri na ndio kilichosababisha mechi iwe ngumu, na kwenye ugumu wa mechi ndio inaonekana ubora wa mchezaji mmoja mmoja au ubora wa wachezaji wa timu kiujumla. Na nadhani mechi hizo mbili ndio zilinipa performance nzuri sana kwa sababu nilipambana kwa kiasi chake kwa kutafuta matokeo.
Kuna mtu yeyote ambaye umeshamshirikisha baada ya kuona jina lako lipo kwenye list ya wachezaji wa Tembo Warriors?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ni siri yako hadi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi hiyo ni siri yangu kwamba nimeona nimechaguliwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tembo Warriors. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na nimenyamaza kimya. Ya, sio kwa ubaya.
Umejiandaaje kuhakikisha kwamba, kwa sababu bado kuna mchujo, umejiandaaje kuhakikisha kwamba utakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watabaki kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Afrika Mashariki?
Kwanza nimejiandaa vizuri kuhakikisha katika mchujo naweza kupita. Nimejiandaa vizuri, napambana, nitapambana Nitapambana kwa uzalendo, nitahakikisha kwamba siwezi kuchezea fursa niliyoipata kwa sasa hivi, yani siwezi kuchezea nafasi hii. Kwa hiyo ili nione kweli nimeshindwa mpaka nione tone la mwisho la jasho linamwagika au damu, ndio naamini kweli hapa sasa nimeshindwa mwanaume, lakini nitapambana.
Kwenye kikosi kilichoitwa kuna mchezaji gani ambao ulikuwa unatamani ucheze naye timu moja ya taifa?
Kiukweli mimi nina upendo na wachezaji wote, so isipokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wamenizidi, natamani kuwa nao katika timu ya taifa ili nijifunze kitu.
Unaweza ukataja hata wawili?
Yes, kwa Shadrack Hebron, brother amenizidi, kina Modric wamenizidi na ndio maana hao wanacheza international.
Kila la heri.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Sajat Hamisi Mjupa, mchezaji wa Sauti Parasport Club, makao makuu yake yapo Temeke pale.
Sajat, nani aliyekwambia kwamba wewe ni kati ya wachezaji mlioitwa kwenye timu ya taifa? Umeona wewe jina lako mwenyewe au kuna mtu ambaye amekwambia?
Nashukuru sana kwa kocha wa timu ya taifa, kaona uwezo wangu tangia kwenye mashindano na mimi mwenyewe nimejitahidi, na niliona kwenye mitandao. Mtandao wa TAF wa Instagram wameposti, nikaona asubuhi.
Baada ya kuona jina lako, ni nani mtu wa kwanza kumwambia, kumshirikisha kwamba mimi ni moja kati ya wachezaji ambao nimeitwa timu ya taifa?
Kiukweli mtu wa kwanza kabisa kumshirikisha alikuwa mwalimu wangu wa Sauti Parasport Club, maana ndio mlezi wangu. Nikapo nikiwa uwanjani nilimshirikisha, akaniambia umeonyesha kiwango kizuri na kocha amekuona, kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri, kapambanie unakoenda.
Ulivyoona list ya wachezaji wenzako, nafasi yako unaiona kwenye kikosi cha kwanza kama ikitokea mnapangiwa mechi?
Kikubwa ni jitihada. Katika uwanja wa mazoezi nitazidi kumuonyesha kocha kwamba jitihada zangu hizi hapa. Na yeye kama akipokea ila naona nitakuwepo.
Ujumbe wako kwa wachezaji ambao hawakujapata nafasi ya kuchaguliwa?
Wasikate tamaa. Hata mimi mwenyewe mwa kwanza hivyo hivyo. Nilitwa mwa kwanza nikakatwa. Sikukata tamaa na sikukaa nikaboteka, nipo nyumbani tu. Nilipambania sana uwanjani, nikawa naulizia sana viwanja vya mazoezi. Kusema kweli mzee Mashine kanichangia sana mawazo. Kaniambia, kanitoa kisaikolojia, kaniambia usihofu. Kikosi kijacho Mungu atakuonyesha utakuwepo.
Kila la heri.
Shukrani sana.
Kwa jina naitwa Ali Cheche. Nachezea klabu ya Pugu Academy.
Ulijisikiaje mara ya kwanza baada ya kusikia kwamba wewe ni miongoni mwa wachezaji waliochaguliwa kujiunga timu ya taifa ya Tembo Warriors?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu ndio mara ya kwanza yangu.
Unajiandaaje kiakili, kimwili kuhakikisha kwamba unaenda kuitumikia nafasi uliyopata kwenye timu ya taifa?
Nimejiandaa vizuri.
Malengo yako ni yapi kwenye hili jukumu ulilopewa kuita kwenye timu ya taifa? Umeshaweka malengo yoyote?
Malengo ninayo, malengo kuchukua ubingwa.
Haya, asante.